Isaya mlango wa 30, kichwa cha somo la leo kinasema uasi wa mwanadamu na rehema za Bwana. Uasi wa mwanadamu na rehema za Bwana. Tumesomewa mistari mingi kabisa ya kitabu cha Isaya mlango wa 30. Iko jumla mistari iko 33. Iko mistari 33. Na kwa hiyo sitaenda katika utangulizi mrefu kwa sababu mistari tayari ni mingi, lakini ili kusudi tuweze kujua hasa kinachoendelea. Kipindi hiki Isaya yuko ananena maneno ya Mungu akiwa kama anatahadharisha. Ni kipindi ambacho kweli taifa la Mungu walimemwacha na nini. Ni kama hiki kipindi tunachoishi kipindi hiki kwa sasa. Labda sisi tumezidi kipindi kile kwa sababu dhambi za sasa ni kali sana kuliko zilizokuwepo wakati wa Isaya. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Mungu anataja makemeo mbalimbali. Lakini Mungu akitaja makemeo anataja na rehema zake kwa pamoja. Kwa hiyo mlango wa leo tutaona kwa mfano kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17, mistari ile 17 ya kwanza ni inaongelea habari za taifa la watu wanaomuasi Mungu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tunagawa mlango katika sehemu kama tatu hivi. 1 mpaka 17 ni habari za wanadamu, taifa lake, wa Kristo, na hata wanadamu wote kimsingi wote ni mali ya Mungu. Wanaokuwa wamemwasi, kama hivi unavyoona wanadamu anafanya anachotaka, ushoga unaenea, kila kitu, yani uchafu wote ule umetawala katika uso wa dunia. Sasa hivi habari za mashoga watoto wa shule ni vitu kama sasa tumeshavizoea sasa. Kusema ni jambo la ajabu utakuwa kama ni mgeni katika uso wa dunia hii. Kwa hiyo ni kipindi kama hicho Mungu anaonyesha watu walivyomwasi na hata jinsi kule kumwasi ambavyo kunawaletea hasara. Kwa mfano tunapomwasi Mungu dunia inakuwa imejaa ulevi, imejaa uzinzi wa sherati, ushoga nini, fujo, tamaa, kila kitu tunachokiona na vinaenda mpaka makanisani na hicho ndio vimetokea kule. Anakuambia hamna hata faida mnayopata. Kwa hiyo mstari hiyo sehemu ya kwanza ya maandiko. Sehemu ya pili mstari wa 19 mpaka wa 26 tutaona habari za Mungu sasa mwenye rehema. Anasema pamoja kwamba mmeniacha, pamoja kwamba hataki mashauri yangu, hataki kunisikia, lakini bado ninaendelea kuwapa nafasi. Lakini sitawaacha wapite hivi. Atakayekuwa yuko tayari kunigeukia na kunirudia, niko tayari kumpokea kila wakati. Kwa hiyo tunaona sehemu ya rehema za Mungu, hizo ndio rehema. Kwa hiyo ni mstari wa 19 mpaka wa 26. Mstari wa 27 mpaka mwisho wa mlango ambao ni mstari wa 33, hicho kipande cha maandiko kinaongelea habari za ni kama unabii wa siku za mwisho. Jinsi Mungu atakavyo maujio wa pili wa Yesu Kristo. Haelezi wazi wazi lakini anaonyesha jinsi tutaona tukifika pale. Kwa hiyo ni habari za ujio wa pili wa Yesu Kristo. Na huo ndio mtiririko wa maisha ya dunia ni kibiblia. Biblia inaonyesha kwamba wanadamu wanaenda wanafika sehemu fulani wanajiharibu, wanajichafua, wanaenda mbali na Mungu, wanajitungia mashauri yao, Mungu ameweka ndoa, anasema ndoa ni za milele, za watu wanasema tunataka za mikataba. Miaka mitatu mitatu, miaka mitano. Yaani kila watu wanapingana na Mungu kwa kila kipimo. Mungu anawapa nafasi ya rehema, afu baadaye analeta hukumu ya jumla juu ya uso wa dunia. Sasa baada ya kuona ufupisho wa hiyo mistari, hiyo huo mlango ulivyo, hem tuende sasa katika mstari moja moja au kipengele kimoja kimoja. Hoja ya kwanza inasema hivi, je, mashauri yako, mashauri yangu, mipango yetu, hiyo ndio inaitwa mashauri, unayapata kwa Bwana au kwa dunia? Yaani mipangilio yetu au hoja au mienendo yetu, msingi wake ni nini? Tunaipata kutoka kwa Mungu. Tunaipata katika Biblia au tunaipata katika vitu vingine vyote? Watu wanasikia kwenye mitandao, kwa watu maarufu, sijui unasikia mwanamuziki, unasikia wanamuziki sijui ndoa yake ili eti alifunga ndoa wiki iliyopita ameshaivunja, inakuwa kama ndo msingi wa Wakristo na nini. Anasema mashauri yako unayapata kulingana na Mungu anavyosema kwenye neno lake kwenye Biblia au unayapata kutokana tu na vitu vingine? Ndio hoja yenyewe. Hem tusome kuanzia ule mstari wa kwanza. Hoja ya kwanza inasema wapi tunapata mashauri kutoka kwa kama Wakristo au watu wa Mungu. Mstari wa kwanza unasema hivi. Mstari wa kwanza unasema hivi. Ole wa watoto waasi.
Sikilizeni maneno haya. Asema Bwana. Huko ni kumwasi Mungu. Wale watoto waasi asema Bwana. Watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi. Mungu hapa hajasema maneno ya mpendeza, hajafurahishwa. Anasema ni watoto wake ndio na ni waasi ndio, wanataka mashauri lakini hawayataki kutoka kwa Mungu. Hawataki kusikia neno la Mungu linavyosema. Ni watoto wanataka mashauri, wanataka mipango, wanataka mienendo, jinsi wa kulea watoto wao, jinsi wa kufanya, lakini anasema sio kwa jinsi ninavyosema wanayapata sehemu nyingine. Anatuambia wanayapata Misri. Misri ni dunia. Ndio lugha, ndio maana ya neno la Kibiblia. Anasema wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu. Leo hii wanadamu wamejawa na roho lakini sio roho za Mungu. Roho wa Mungu ni neno la Mungu, ni Biblia. Leo hii watu wamejawa na roho za kichawi. Akitaka kufanya biashara anaenda kwa wachawi, anaenda kwa waganga, anapewa pete, anapewa mikufu, anapewa vitu gani vingine mpaka sivijua, hirizi na vitu gani, kila kitu ni roho za kishetani. Anaendelea wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Anasema wanapokuwa wametoka kwangu wanaenda kutafuta mashauri kwa kwingine, wanakuwa mipango yao ni kuongeza dhambi juu ya dhambi. Hata ambaye hajafanya hivyo tayari mdhambi, sio msafi, tunatakaswa kwa ajili katika Kristo. Mstari wa pili anasema waendao kuteremkia Misri wala hawakuuliza kinywani mwangu ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Misri kama tulivyoona ni taswira ya uovu. Ni taswira ya dunia. Anasema watu wangu ni watoto wangu. Hawa ni watu wameokoka, wamekiri jina la Yesu Kristo, wanakusanyika kwenye makanisa yao wanafanya nini? Lakini wanarudi Misri kupata mashauri. Hawayataki kwa Mungu. Je, hilo neno, kwa hiyo nikuulize wewe unanisikiliza, ulioko mbali na wewe tulioko hapa. Sivyo ilivyo katika Ukristo wa leo? Leo hii uvaaji wa Mkristo ni sawasawa na mashauri ya Mungu kwenye Biblia au ni sawasawa na jinsi wanavyoona kwenye TV? Wanavyoona kwa wale watu wanaita sima celebrity. Ndoa za Wakristo ni sawasawa na Mungu alivyosema kwamba mpaka kifo kitakavyowatenganisha, au ndoa za Wakristo ni hizo wanavyosikia kwamba sijui fulani wanavyosikia kwenye kwa wanaojiita watu maarufu. Au kwenye sheria walizojitungia na kadhalika. Kwa hiyo ndicho Mungu anacholalamika. Lakini tutaona kwamba Mungu anajua. Baadaye tutaona sehemu ya pili anasema bado ninawapa nafasi ya rehema. Nawapa na wakaribisha wanirudie tutengeneze vizuri. Ndivyo alivyoanza katika kitabu cha Isaya kama unakumbuka tumeanza kitabu cha Isaya mlango wa kwanza wiki 30 na kitu zilizopita. Anasema nirudieni mimi na mimi nitawarudia. Mlango wa kwanza ndivyo alivyoanza katika kitabu cha Isaya. By the way, ngoja nitangulie kusema. Kitabu cha Isaya ni miongoni mwa vitabu Biblia nzima kimsingi, lakini niseme Isaya kama Isaya. Ni miongoni mwa vitabu ambavyo Kristo alivirejelea sana katika kuhubiri kwake. Anasema kama alivyosema Nabii Isaya na kina Zakaria, kina nani, wote waliokuja baadaye akina Yohana Mbatizaji, wanarejelea habari za Nabii Isaya. Kristo amekirejelea sana pamoja na kitabu kama cha Zaburi. Kwa hiyo kinatufaa vile vile. Ndio sababu leo tuko kwenye mlango wa 30, tuko safari na tunaotafuta mlango wa 60. By the way, hii ni mara ya pili tunahubiri kitabu cha Isaya. Kama unakumbuka tushawahi kuhubiri miaka ya zamani kidogo, hatukuwa tumekirekodi. Tutaendelea lakini, tutaendelea. Anaenda anasema mstari ule wa 3. Basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu na kutumainia kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Kulingana na neno la Mungu anasema watu ambao watakuwa wanaenda kutafuta mashauri yao katika dunia. Anasema hakitawafikisha mbali. Anasema ni kwa kitambo tu. Mstari ule wa 4 anasema kwa maana wakuu wake wako Soari na wajumbe wake wamefika Hanesi. Hii ni miji ya Misri. Ni miji ya huko Misri kabisa iliyoko wakati Farao, wakati wa mfalme Farao. Anasema wajumbe wake wale watu wanaoenda kama kutengeneza mahusiano na kupata misaada iko wapi? Wako Soani, wako Henesi, kwenye miji ya Misri. Mungu anawaona. Mstari wa 5 anasema wote watawaonea haya watu wasioweza kuwafaidia, wasio na msaada wala faida, bali ni aibu kwa sababu ya kushutumiwa. Anasema hawa watu wangu ambao wako Misri wameenda kutafuta mashauri, wameenda kutafuta maelekezo na ustaarabu wote wanaopata kwa dunia. Anasema watatahayarika, wataaibika, hawatafika mbali. Leo hii tutoe mfano huo. Leo hii watu wanachukua ndoa zinazofungwa zinafungwa misingi ya dunia. Je, huwa zinafika mbali? Nyingine wanakuambia siku hizi kifikisha miaka 3 ushukuru. Zinavunjikia kabla ya miaka 3. Mungu anasema watataika, wataaibika. Unaenda kutafuta msaada ambao haukufikishi mbali. Kwa hiyo ndicho Mungu anacho ongelea. Mungu ndicho anachoongelea. Mstari wa 6 anasema hivi. Hiki kipengele cha mstari wa kwanza mpaka wa mwanzoni hapa tutaona wapi tunakopata mashauri. Ni tutakiona tena kwenye mlango wa 31 wiki ijayo. Kwa hiyo naomba nisiweke nisiseme sana kwa sababu mlango wa 31 ndio hasa umeongelea kwa undani hizo habari. Kwa hiyo na ni wiki ijayo, kwa hiyo sio mbali. Tusome mstari wa 6 anasema hivi. Ufunuo juu ya hayawani wa kusini, anatumia neno Negebu kwenye Biblia ya Kiswahili. Katikati ya nchi ya taabu na dhiki, ambao hutoka huko simba jike na simba, nyoka na joka la moto arukae, huchukua mali zao mabegani mwa punda wachanga na huzuni zao juu ya nundu za ngamia. Anachoongelea ni maneno kidogo hayako wazi wazi wazi, lakini ukisoma vizuri maana yake hasa. Anasema wao si wameenda Misri. Dunia hii si Wakristo wanakimbia wanaenda duniani. Anasema watakutana huko na taabu, watakutana na wanyama wakali. Na anataja simba na mwana simba. Anasema simba na jike si na simba mwanaume na nyoka arukaye. Anachotaka kusema ni nini? Mtu anatoka leo anaenda duniani. Ndoa yake inaenda duniani. Anaenda anakutana na ukimwi huko. Inaangamiza familia. Ndicho Mungu anachosema. Je, hawa wawili leo sifundisha habari za ndoa lakini natoa kama mfano. Kwa sababu ndo mfano mkubwa anaanza kupata haraka haraka. Je, hawa wawili wangekaa pamoja wakaaminiana, wakakamilishana na kusaidiana na kuwa pamoja, huyo simba, huyo hicho kidudu, hicho kirusi kingewakuta? Ninasema hapana. Lakini kwa sababu wameenda kutafuta huko Misri ndio wanaenda wanakutana na hayo. Leo na mambo mengine na hii nitaiona tutaisema kwa ukaribu sana wiki ijayo. Anasema huchukua mstari wa 6 ya unakoishia. Huchukua mali zao mabegani, anasema wanapakiza, wanajipanga, yani wanaenda wamekamilika kwenda duniani. Hawaendi kidogo kidogo. Anapeleka huko ndiko anapeleka malezi ya watoto wake, huko ndiko anapeleka ndoa yake, huko ndiko anapeleka mipango yake, maisha yake. Biblia inasema, kumbuka tunaposema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6. Kristo alitufundisha namna ya kuomba mbele zake. Anasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Leo hii hata mahitaji yetu, kula kwetu, mahitaji yetu, hatuyaombi kwa Mungu, tunayaomba, tunaenda kwa misingi na kanuni za dunia. Ndio sababu anasema wamechukua mizigo yao mabegani wameenda Misri. Mstari wa 7 anasema hivi. Mstari wa 7 anasema waende kwa watu ambao hawatawafaa kitu. Ndugu Mkristo naye sikiliza, wewe ulioko hapa na ulioko mbali. Na mimi naye kwambia. Hebu tujitahidi hasa katika hizi nyakati tunazoishi. Tujaribu kabisa kwenda katika mashauri ya Mungu. Kama vile ambavyo neno la Mungu linatoa. Kama Mungu anasema kwamba ndoa ni ya watu watakao dumu mpaka kifo kiwatenganishe, basi tuiheshimu hiyo na tuiishi hiyo. Mungu akisema kwamba Mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Tufanye hivyo neno la Mungu. Tusome Biblia tuizunguke kila mwaka. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Huko ndiko kutafuta mashauri kutoka kwa Mungu. Lakini leo hii watu wanatafuta mashauri kutoka kwa wapi? Sehemu nyingi kwa magazeti. Kwa leo hii kuna magazeti, siyasoma gazeti sana nadhani kama mwaka wa 7 hapa nilipo. Lakini ninajua na ninaona kwenye mitandao ana screenshot. Unakuta kuna hadithi jinsi ambavyo sijui nilienda nikakutana na jini sikujua nikaoa. Jini, watu ndio wanapenda kusikia hizo habari jinsi hivi mtu unasoma habari za majini yakiingia kwenye moyo wako utamlilia Mungu. Lakini hiyo ndizo hadithi za Wakristo hizo wanapenda. Na nasema uongo? Ukimsema shetani anakuja. Vile vile na ukisema Mungu anakuja. Anasema niiteni na mimi nitawasikia, nitakuja nitaonyesheni mambo makubwa msiyoyafahamu. Mkiniita tu. Shetani naye anamwiga Mungu. Akiona anasema hey, vipi mlikuwa mnasema hey, nipo shafika hapa. Semeni he. Nilikuwa ushaniita nipo hapa. Lazima tuende mbele. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunaona anasema mstari wa 7, okay, toka tumesha hapo kwenye hicho kipengele. Hem tuende kwenye kipengele cha pili ambacho unaweza kusema sasa hicho kipengele cha pili ndicho kinachobeba msingi wa somo la leo. Kipengele cha pili. Kipengele cha kwanza tutakiona wiki ijayo kwenye mlango wa 31. Kutafuta mashauri ni habari inafanana fanana lakini tutaiona katika muktadha tofauti kidogo. Lazima tuisome Biblia yetu tuielewe. Mtu akikuvunjia vunjia maandiko haya ukitoka pale utaelewa. Kwanza hata hapa hapa unatakiwa uelewe. Tuende katika hoja ya pili inayoanza mstari ule wa 8 inayosema Wakristo, na hii ndio hoja kubwa. Naweza kusema ndio ingeweza kuwa kichwa cha habari cha somo la leo. Wakristo kuikataa kweli na kutaka uongo. Wanaikataa kweli na kutaka uongo. Hebu ngoja nisome hii mistari yote kwa pamoja. Alafu nitairudia moja baada ya mwingine. Kuanzia mstari wa 8 anasema hivi mpaka wa 17 anasema hivi: haya enenda sasa, andika neno hili katika kibao. Hii hoja kabla sienda mbele, hii hoja inayoonyesha watu kukataa ukweli wakataka uongo. By the way, jina jingine la Mungu ni kweli. Jina jingine la Mungu ni nuru. Uongo ni tabia ya shetani. Yaani kwa lugha nyingine ni Wakristo kumkataa Mungu na kumtaka shetani. Hiyo kwa lugha nyingine. Kwa sababu ndio tunaenda kusoma habari zake. Hii hoja imeungana na hii ya pili ya kwanza inayoongelea habari za wapi tunapata mashauri. Je, tunachagua yale ya kweli ya Mungu au tunachagua yale ya uongo ya dunia? Hoja ya pili inasema, mbona mko kimya? Ili somo linawaudhi kwani? Sasa mimi nimefika iko kwenye Isaya 30, nataka niruke. Ndio kimeandikwa sasa. Hebu ngoja nisome kilichoandikwa hapo mniambie kwamba nimehubiri vitu ambavyo haviko. Ndivyo ndio vilivyopo mbele yetu. Na wiki ijayo vitakuwa vinafanana hivi hivi. Japo itakuwa tofauti, itaenda kwa undani zaidi. Kwa hiyo tuwepo tusikie zaidi. Kila ambacho hatukisikia wiki ijayo Mungu atakieleza kwa undani zaidi. Mstari wa 8 anasema, haya enenda sasa andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao. Lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja kwa shuhuda hata milele. Naomba niwe nasimama kidogo kidogo. Naona nikisoma bila kueleza nitakuwa hasieleweki. Anasema Isaya, andika hili neno langu liweke kwenye Biblia, liweke kwenye kitabu, liwe la milele. Tabia nyingine ya neno la Mungu ni la milele. Halibadiliki. Mwanadamu anaweza kabadilika. Akajiwekea utaratibu na mashauri yake akabadilika, lakini maneno ya Mungu hayabadiliki. Anasema lichore, liandike, liweke kwenye kitabu, liwe kumbukumbu ili kusudi vizazi vijavyo. Leo hii tunasoma mistari hii miaka kama 2000 kama na 700 hivi tangu imeandikwa. Kwa sababu ingia kwenye kumbukumbu, miaka 2000 mpaka Kristo alipozaliwa, miaka 700 mpaka Isaya anaandika. Kwa hiyo jumla ya miaka 2000 kama 700 kwa wastani. Anasema liweke liwe kumbukumbu ya milele. Manake Mungu amelipia, ameliweka muhuri. Hata mtu atakayekuja miaka 100 kama hii dunia itakuwa bado ipo. Sijui, vyovyote vile. Atakuja alikute bado liko vile vile. Mungu amesema lipigwe muhuri liwe la milele. Vitu vya wanadamu vinabadilika na fashion yao.
Mstari wa 9 anasema kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo. Kichwa cha somo leo kinasema nini? Kinasema uasi wa mwanadamu na rehema za Mungu. Mungu anaendelea kusema wameenda Misri, wamekataa mashauri yangu. Huku mbele anaangalia anasema watu hawa ni watoto waasi. Watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Jamani, hilo ndo kanisa la leo. Kanisa la leo kanuni yao ni moja. Usitaje habari zilizoitwa sheria. Usituambie sheria na usituambie neno la Mungu. Tuambie vitu vingine vyovyote. Ndio kanisa la leo. Na ukikosea leo sisi tuko hapa ni kanisa kidogo dogo. Kwa hiyo tunaweza kuamua hata hakuna atakaye kuambia. Lakini toka hapa nenda kwenye makanisa yale makubwa sio anakuambia akina Kimaro yule waliyemfukuza wa KKKT. Uambie habari za sheria ya Mungu. Watakushusha pale pale. Watakwambia tupe baraka, tuambie mambo mazuri, tuambie sikiliza anachokisema. Anaendelea anasema, kwa maana watu ni watu wa mstari wa 9, kwamba Isaya 39. Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Hilo ndo kanisa la leo. Halitaki kusikia sheria ya Bwana. Wawaambiao waonaji msione, hawa waonaji ni kama mhubiri ambaye anaona maonyo ya Bwana na maelekezo ya Mungu. Anasema msione. Na wawaambiao manabii, hamaanishi hawa manabii wa uongo, anaongelea nabii wa Mungu kama anavyosema nabii Isaya. Kama hivi ninavyowasomea maneno ya Mungu. Mimi nimesimama mbele yenu kama nabii wa Mungu, lakini sio cheo cha nabii. Lakini kazi ya nabii ni mhubiri wa neno la Mungu, mtoa ujumbe wa Bwana. Kazi ya nabii ni mtoa ujumbe wa Bwana. Hivi ndivyo anachokifanya. Anasema hivi, waambiao manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini. Je, si ndivyo makanisa yanavyoenda leo? Tuambieni maneno laini. Mtatuambiaje habari za Isaya mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka mfike mlango wa 66? Hayo ni maneno magumu, tuambie maneno laini, hatutaki maneno magumu. Tuambieni story tu. Na manabii wao wameshajua vizuri wanachokitaka. Kwa sababu anayetafuta hivi vitu ni nini? Sio mwenye kuhubiri huyu. Ni wale anaowahubiria ndio wanaompangia awaambie nini. Leo hii utasikia manabii wamezidi, wanasema uongo, wanawapaka mafuta sijui wanafanya ni kwa sababu wameambiwa wenyewe wao. Yaani wanaohudumiwa ndio walioomba. Wawaambiao tuambieni maneno laini, hubirini maneno ya danganyayo. Wameombwa kabisa wadanganywe. Hicho kinachoendelea kwenye makanisa. Kwa sababu ukitaka kusema kweli ya Mungu, waambie tunataka Jumapili tuanze kitabu cha Ufunuo. Tulikuwa tuanze wiki iliyopita. Hayo hapana. Tuambieni siasa. Tuambie siasa, tuambie juzi juzi wamefanya uteuzi, mheshimiwa si wameteuliwa nani, hizo ndio wanataka wasikie. Mambo ya kwenye Isaya usituambie. Tuambieni maneno laini, tuambieni tabia za maneno wanataka ni nini? Maneno laini, tuambieni uongo. Maneno ya danganyayo. Mstari wa 11 wanaendelea kumwambia manabii, wanaendelea kuambia wahubiri wao wanachokitaka. Anasema hivi, tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito, mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Hatutaki habari za Mungu. Hizi habari za Mungu weka pembeni. Tuambieni siasa. Tuambieni tuonyesheni kwamba mnajua Kiingereza mnapokuwa mnahubiri. Mtu anahubiri anatoka pale. My God. Maneno ya usomi. Tuambieni haya. Pengine anakuwa anatafuta na kishikwambi, nasikia Kiswahili chake eti ni kishikwambi. iPad anakuwa anafanya hivi kuwaonyesheni tu mbwembwe tu za dunia. Mungu anasema iandikeni katika chuo, katika gomba la chuo. Haina ubaya kusoma Biblia kutoka katika, lakini isiwe ndio maonyesho. Anaendelea anasema hivi. Mstari wa 12. Basi kwa ajili ya hayo mtakatifu wa Israeli anasema hivi Mungu huyo sasa. Anasema kwa sababu hamtaki ukweli, kwa sababu mnataka mambo laini, mnataka kupishana mimi, hamtaki chochote, basi sikiliza nitakachofanya. Asema hivi, kwa sababu Basi kwa ajili ya hayo mstari wa 12, Isaya 30:12. Mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mwalidharau neno hili. Mnadharau Biblia. Jamani, katika vitu vinavyodharauliwa kwa sasa ni Biblia. Mtu yeyote akionekana ameweka mbele Biblia, anabatizwa jina la mshamba. Anabatizwa jina la mtu aliyepitwa na wakati. Hiyo ndiyo taswira ya Biblia. Lakini wakikaa pembeni wanakuwa neno la Mungu, neno la Mungu ni zuri sana. Lakini moyoni anasema wananiheshimu kwa midomo yao lakini mioyo yao iko mbali sana nami. Ilikuwa ni mlango wa 29 wiki iliyopita Mungu alikuwa anasema hivyo. Nakumbuka wiki iliyopita. Isaya 29. Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo. Neno la hebu tuambie neno la Mungu. Ukilifungua wanakufukuza hataki hata kukusikia. Anasema neno na kutumainia jeuri na ukaidi. Anasema kwa sababu mmekataa na mnatumainia jeuri na mtu anapomkataa Mungu, anapokataa mashauri ya Mungu, anakataa neno la Mungu, anachokuwa anakitaka kinyume chake huwa ni jamii ya vitu kama jeuri na ukaidi. Ndiyo manake. Anaendelea anasema na kuiategemea hayo, wanategemea jeuri na ukaidi hayo. Mstari wa 13 anasema basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka, palipo tayari kuanguka, patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja ghafla kwa mara moja. Naye atapavunja kama chombo cha mfinyanzi kivunjwavyo, akikivunja vunja asiache kukivunja hata hakitapatikana katika vipande vyake kigae kitoshacho kutoa moto jikoni au kuteka maji kisimani. Kwa maana Bwana Mungu mtakatifu anasema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumainia, lakini hamkukubali. Mungu anasema neno inaendelea kuwaita. Anasema kwa sababu mmeleta ukaidi na ujeuri, nitawavunja kama ninavyovunja chungu au ukuta. Anasema nitawavunja vunja kiasi kwamba kile kigae haki mtakachovunja kutoka katika ni kama mtungi vile vyombo vya mfinyanzi hakitaweza hata kubebea moto wala hakitaweza kuchotea maji. Maana Mungu anasema nitaleta mapigo makubwa. Ndio maana nitaleta ugonjwa, nitaleta vita, nitaleta makorona, nitaleta vitu, nitaleta njaa. Hebu angalieni bei za vyakula zinavyoenda. Dar es Salaam hii, Tanzania hii, Afrika hii, naweza kusema ukanda huu ambao tunaishi, tumekaa katika miaka mfululizo sio michache, naweza kusema yani tangu nadhani sasa niwe mtu mzima. Hali ya maisha ilikuwa vyakula vinapatikana. Unaenda sokoni unafanya kuitwa na kukaribishwa na wateja na wauzaji. Lakini sasa hivi vitu vinaenda kupotea. Watu watatoka hapo aanze kulaumu sijui serikali. Siko hapa kutangaza siasa. Lakini hii ni kazi ya mkono wa Mungu wala sio kazi ya serikali. Kweli kabisa. Kwa sababu watu ukisoma katika kitabu, mnakumbuka tulipokuwa tunasoma kwenye kitabu cha Hosea. Hosea mlango sio kama nilikuwa nakihubiri lakini nilirejelea ile mistari. Hosea mlango wa 13. Anasema hawa watu kwa sababu walikula wakashiba, kwa kadri walivyokula wakashiba ndiyo sababu wakanisahau mimi. Lakini hapo hapo Mungu anaunganisha anasema hebu nirejeleeni mimi na mimi nitawakumbukeni. Anasema kwenye mstari wa 15, hebu niusome pale, anasema kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli anasema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Hata sasa Mungu wa mbinguni anatukaribisha. Tumkaribie. Tuwe na hofu na Mungu. Tulee watoto wetu sawa sawa na neno la Mungu. Sio tulee kulingana na hayo unasikia mtoto anachukua miaka miwili mitatu peleka boarding. Akija ameshakuwa shoga, anatoa wadudu kule chini kwenye viungo vyake, watu wanaanza kusema serikali iweke, unaanza kulaumu serikali. Serikali ndio inaelea ushoga. Hapana. Mstari wa 16 anasema bali ninyi mlisema la, maana tutakimbia juu ya farasi, basi ni kweli mtakimbia, tena sisi tutakimbia juu ya wanyama waendao upesi, basi wale watakao wafuata watakuwa wepesi. Mungu anasema mimi niwaacha mrudi.
Mkakasema hapana hapana, hatutaki kurudi, sisi tutakimbia juu ya farasi, tutaenda kujitegemea. Unasema kweli, si mnataka kukimbia juu ya farasi, mtakimbia na hamtarudi salama. Ndicho anachosema. Haya maneno tunayosema tunaweza kuonekana kama tunasema ujinga ujinga, lakini sio muda mrefu maneno haya mnayosema yatakuja kuwa dhahabu. Neno la Mungu siku zote ni dhahabu. Biblia inapohubiriwa, Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza anasema alitaka kuwaokoa watu wake kwa upuuzi wa lile neno lililohubiriwa. Maneno ya Mungu tunahubiri kama upuuzi, lakini ndio dhahabu. Ndio uponyaji. Ndio uponyaji, ndio dhahabu. Anaendelea. Anaendelea anasema mstari ule wa 17. Bali ninyi mlisema la. Mstari wa 17. 1,000 watakimbia kwa kukemewa na mtu mmoja, kwa kukemewa na watano mtakimbia hata mtakapoachwa kama mlingoti juu ya kilele cha mlima na kama bendera juu ya kilima. Kwa ajili ya hayo Bwana atangoja ili okay, tutakuja kuona kipengele kinachofuata mstari wa 18. Unaona kwamba hapa kuna pande mbili, hebu nisikilizeni, angalizieni, msimangalie sana mtoto. Angalieni, mtacheza naye mkishamaliza. Hapa kuna pande mbili. Kuna Mungu wa mbinguni na kanuni na sheria zake na neno lake. Kuna wa dunia na Wakristo ambao ndio wanatakiwa wawe ndio nuru ya ile dunia. Mungu anawaambia jamani, hebu njooni. Nini kimepungua kwangu? Je, mliona upungufu gani katika mashauri yangu mpaka mkayakataa mkaenda kutafuta ya kwenu? Hebu niambieni ukichukua kitabu cha Biblia hiki hapa. Hebu niambie ni wapi ambapo unaweza kusema kwamba hapa Mungu amekosea ilitakiwa aandike hivi. Hutapapata. Sasa unauliza kwa nini basi Biblia inawekwa pembeni, watu wanahubiri siasa, wanahubiri mambo yao, wanafanya nini, alafu wanaendelea. Yesu anasema katika kitabu cha Luka mlango wa 6 mstari wa 46 anasema hivyo. Hebu sikiliza ule mstari. Anasema hivi: kwa nini mnaniita Bwana Bwana na huku hamtaki kuyashika nisemayo? Bwana Bwana wetu, Bwana wetu. Anasema, je, mnanihitaje Bwana wakati hamtaki kusoma kitabu cha Ufunuo, hamtaki kusoma Mwanzo, Kutoka, Hesabu, mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati na kuendelea. Kwa nini? Ni nini kimepungua sasa? Basi kama mmeamua niacheni na msiniite jina langu sasa la kuwa Bwana. Hem toka hapa. Weka kwenye mipango yako, amka asubuhi, anza asubuhi yako na Mungu mapema. Mwambie Mungu, natoka hapa naenda. Hebu nifanikishe. Unapokula chakula alichokupa Mungu, kula na neno lake. Kuwa mwaminifu, njoo katika ibada. Tunapoenda katika kupeleka injili, tupeleke injili hapa na pale, uone kwamba anasema muone kama sitawafungulia hazina za mbinguni. Muone kama mtapungukiwa chochote. Muone kwamba sitawalinda na magonjwa yanayowapiga maadui zenu. Ndicho anachosema Mungu. Juzi juzi hapa katikati niliona, sijui ni askofu yupi, ni mmoja maarufu maarufu. Nafikiri ni wa Kilutheri au wa Kikatoliki. Wanavaa sawa wote, wana mikofia kofia yenye pembe mbili kama iliyo kwenye Ufunuo. Akaanza kulalamika anasema hivi, Wakristo, hebu sikilizeni, tulie mniangalie basi. Wakristo, anasema sasa wamezidi, wanaweka sana mbele biashara katika huduma zao. Mashule yao wameyafanya ni ya kibiashara, hospitali zao ni za kibiashara, hawana ule utu, wameweka miradi yao ni ya kibiashara. Mungu anataka tufanye biashara, hakuna kosa. Lakini kwenye hayo yanaitwa makanisa yao ambayo Mungu alisema msifanye biashara, na akaenda akakuta kuna biashara inafanyika, akawatawanya, akafungulia njiwa waliokuwa wanauzwa na nini. Humo ndiko biashara kubwa inafanyika ya injili. Wanafanya biashara, wanakuwa matajiri kupitiliza. Hawajui shida. Alafu wanatoka pale ambapo wewe unataka uanze mtu aanze hospitali isiyofanya biashara, ule mradi akifungwa na benki alipoenda kuazima mkopo. Wewe unaenda kufanya biashara kanisani, makanisani wana sadaka hazipungui 10 ndani ya siku moja, ya ibada moja. Hao ni wa KKKK nini sijui wanajiita. Wewe unaona ni vizuri kufanya biashara ya sadaka kwenye kanisa la Mungu, alafu unaanza kujifanya unawakemea.
Watu waliofungua mahospitali wakafanya biashara. Hebu nenda katika hospitali zao za makanisa yale. Uone kama hata kama ukipata mgonjwa wako akifia pale, uone kama utalipia maiti. Alafu anatoka. Huo ndio unafiki. Anasema ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 13, ufika huko sio muda mrefu. Anasema mwenye pembe mbili kama za mwana-kondoo anayenena kama joka. Maneno ya unafiki. Ukiangalia unaona ni kama anasema maneno ya Mungu. Nenda kwenye kanisa lake kuna biashara ya sadaka. Kuna biashara ya huduma. Ukienda kuomba si wanaenda kuombewa na kule nako ni kujidanganya. Wanalipia. Unafiki. Anasema ole wenu, Mathayo 23 sehemu nyingi. Mafarisayo wanafiki. Hao hawakuwa dini hao. Ole wenu wa mafarisayo wanafiki. Kazi yao kubwa ni unafiki. Anataka kujifanya kama anaongea maneno ya Mungu lakini anayoyatenda ni maovu kuliko ambayo Mungu kuliko ya dunia. Hem tufungue katika kitabu cha Timotheo, hakuna haja ya kwenda kwenye sehemu nyingine kwa sababu tuna mistari mingine, lakini si vizuri kuhubiri mlango mmoja ukipata sehemu nyingine ambayo Mungu anafafanua zaidi. Timotheo wa pili mlango wa 4 pale anasema hivi. Mstari maarufu sana. Timotheo wa pili 4, mstari maarufu anasema hivi. Mstari wa pili anasema nihubiri neno. Timotheo wa pili 4:2, nihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Mstari wa 3 anasema hivi, maana utakuja wakati. Wakati Paulo anamwandikia Timotheo, huo wakati tulikuwa hujaja, anasema utakuja. Hebu niambie kwamba wakati upo au. Utakuja wakati. Anasema maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, na kwa kuwa na masikio watafiti nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Yaani wanakataa mafundisho ya Mungu. Hili neno hili tulilosoma kwenye Isaya anasema tuambieni maneno laini laini, tuambieni maneno ya danganyayo. Anayasema Isaya yanakuja kurudiwa kwenye Timotheo. Anasema tuambieni watataka hadithi za uongo. Tuhubirie siasa. Tuhubirieni mafanikio. Usituambie habari za dhambi, dhambi zinatukwamisha kwamisha. Tuambieni vitu vizuri vitupu. Kuna leo hii unaweza ukahubiri, Yesu anasema jicho lako likikukosesha lingoe, ni mara mia uingie katika ufalme wa mbinguni ukiwa chongo kuliko kutupa katika jehanamu ya moto ambayo moto wake hauzimiki na wadudu wake hawafi. Imeandikwa kwenye Biblia. Hayo maneno huwezi kuyahubiri kwenye kanisa la leo. Unatuambia jehanamu. Unatuambia jehanamu. Yesu alishaiondoa. Yesu ndiye anayehubiri eti. Tuambieni maneno ya danganyaji. Ukisoma katika kitabu cha turudi katika Yeremia afu tutakuwa tunamaliza vipengele vikubwa vikubwa. Yeremia 5:31 anasema hivi. Msichoke. Msichoke bwana, maneno ya Mungu yanahitaji tafakari na ndio sababu hatuhubiri zaidi ya risali moja. Kwenye kuhubiri hatuzidi saa moja kwa wastani. Yohana Yeremia 5 mstari wa mwisho wa Yeremia 5 anasema 31 anasema hivi. Manabii, Yeremia 5:31 anasema hivi. Manabii wanatabiri uongo. Hao manabii wa leo mkubwa wao alikuwa TB Joshua. Alishaondoka, Mungu alimtanguliza mbele. Aliona uongo umezidi. Anasema manabii hawa wanatabiri uongo. Tuko tunaongelea watu ambao wanasema usituambie maneno ya kweli, tuambieni uongo. Tuko tunaunganisha hoja kutoka vitabu tofauti tofauti. Ndio kuhubiri. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Yaani anasema unajua ndani ya kanisa kuna kuwa huduma nyingi nyingi. Kuna watawala, kuna wahubiri. Yaani ni anasema wanashirikiana, utawala unaongozwa na mahubiri ya uongo. Anasema na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Yaani leo hii ukisikia manabii wa uongo Wanakuambia chochote unasikia siku hizi wahubiri wanadhalilisha neno la Mungu vyovyote vile. Lakini kulingana na neno la Mungu anasema wanaotaka hivyo ni wale wanaohubiriwa ndio waliowatuma. Anasema na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo na nanyi mtafanya nini mwisho wake? Anasema sasa tutaponea wapi? Wale wanaohubiri uongo wanasema uongo. Wanaohubiriwa ndio wamewaomba wawadanganye. Sasa katika pande zote mbili utaanzia wapi kupona? Mwisho wake ni upi? Sasa tena katika hoja ya tatu kusudi tusikae sana. Hoja ya tatu ilikuwa ni kipande, ni sehemu ya pili. Tulikuwa tunaangalia mabaya ya mwanadamu. Mwanadamu anapenda uongo, anataka asiyetaka mashauri ya Bwana na nini. Sasa tuangalie Mungu mwenye rehema sasa. Rehema za Mungu nazo upande wa pili. Anasema kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 26. Rehema kipengele anasema rehema za Bwana kwa watoto wa muasio. Sisi wa Kristo. Makanisa. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Maono anasema ni kwa sababu tu ya rehema za Mungu hatuangamizwi. Mambo yanayoendelea katikati ya wanadamu. Hebu tuangalie rehema za Mungu. Rehema za Bwana kwa watoto wa mwasio. Na hapa ndipo tunapotiwa matumaini. Kwamba hata kama tumemwasi Mungu kiasi gani, hata kama tumemdharau kiasi gani, lakini bado amefungua mikono yake anasema ninaendelea kuwakaribisheni. Njoni tutengeneze. Njoni mnirudie. Na ndivyo mzazi mzuri alivyo. Mtoto anakuudhi lakini bado unamkaribisha. Mstari tusome kuanzia mstari ule wa tuko kwenye Yeremia. Naamini Isaya, asante. Isaya tuanze mstari ule wa 20 wa 10 wa 18 itakiwa sasogea. Wa 18 anasema hivi. Mstari wa 18 anasema hivi. Kwa ajili ya hayo Bwana atangoja. No, anangoja. Unajua ni neno zito hilo. Mtu anayekungojea. Mtu unamkosea. Mtu anakuudhi, wewe unamngojea tu kusudi ageuke arudi. Bwana atangoja ili awaonee huruma. Na kwa ajili ya hayo atatukuzwa ili awarehemu, kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu, heri wote wamngojao. Anasema na mimi naongoja na mimi ningoje. Ni Mungu wa hukumu. Ukisoma neno hukumu ni neno la kutishatisha kwenye Biblia, lakini maana hasa halisi na maana ya pili ya neno ya nena sambamba ni kitu kinaitwa haki. Mungu wa haki. Haki na hukumu ni kitu kimeshikana. Anaenda mstari wa 19 anasema kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu. Hawa walikuwa wamemwacha wameenda Misri, wameenda duniani. Hawa wanarudi kwenye kanisa lake, kwenye sheria zake, kwenye maelekezo yake. Anasema hivi, anasema wewe hutalia tena, hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako, asikiapo ndipo atakapokujibu. Unajua leo hii kuna watu wanapata tabu lakini hawakumbuki hata kumlilia Mungu. Mungu anataka nisikie kilio chako basi. Nikihurumie. Hivi ngoja nikuulize, ukimchapa mtoto ukaona amekauka na kuangalia macho hauonyeshi hata uone hata analia. Utajua kwamba hapa kuna usalama hapa. Hey, lazima uone mtoto analia. Amejua kosa lake. Na adhabu yake imemgusa, maana yake yuko tayari kugeuka. Lakini mwana amekauka, anatoka pale na kuangalia hivi. Anasema nitawalilia kwa ajili nitawahurumia kwa ajili ya kilio chenu. Nataka nikisikie. Mstari wa 20 anasema na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, yuko anawaadhibu kwa lengo la kuwarudisha, kuturudisha, lakini walimu wako hata waficha tena. Anasema nitaendelea Mungu anatuganga kwa kutumia neno lake. Walimu wako sitawaficha tena. Biblia inasema katika kitabu cha Hosea, no, sio Hosea. Kwenye kitabu cha Amos. Anasema siku zinakuja, sema Bwana, mtakapo tafuta neno la Bwana lakini msilione. Mungu anasema ni lakini walimu wako hawatafichwa tena.
Kupona kwetu ni pale ambapo walimu waliotoka kwa Mungu wa neno la Mungu watakapokuwa wanafanya kazi na masikio yetu akawasikia. Kama hivi ninavyowahubiria. Kama hivi ninavyojihubiria vile vile na mimi. Anasema nitawahurumia, lakini huruma ya Mungu inaenda sambamba na kutuachilia walimu wanaosema kweli, wenye kuhubiri kweli. Kwa sababu kunyuma alikuwa anasema wahubiri wao wanawaambia wanataka waambie uongo. Ule uongo hautatutibu, ni sana mtu ulikuwa unauma. Ni mpaka utakapokunywa dawa ya kweli ndipo utakapopona. Ukinywa feki utaendelea kuteseka. Ni kama unakunywa sumu. Anaendelea. Walimu wako sitawaficha. Anaendelea anasema mstari wa 21 anasema na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema njia ni hii ifuateni mngeukapo kwenda mkono wa kulia na mngeukapo kwenda mkono wa kushoto. Unaona kwamba habari ya kurudisha mambo, ya kurejesha mambo inaenda na kuisikia sauti sahihi ya Mungu. Haiko nje ya madhabahu ya Mungu akihubiri kweli ya Mungu. Sasa mtu ambaye ataendelea kuyakataa haya, Mungu anasema anaendelea kupotea sasa. So, Mungu hana dawa nyingi nyingi, ana dawa moja, ana dawa ya neno lake. Ndicho anachosema ukiangalia. Hajasema zaidi ya hayo. Anaendelea mstari wa 22 anasema nanyi mtakitia najisi kifuniko cha sanamu za fedha zenu, za fedha zilizochongwa na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu zilizoyeyushwa utazitupilia mbali kama kitu kilicho najisi, utasema haya toka hapa. Unasema nikisha wapa kweli ya neno langu, nikawapa walimu wa neno wa kweli, mtatupilia mbali masanamu yenu, mtatupilia mbali yale marozari yenu na mainjili ya uongo na mavitabu yenu ya maleso, mtarudi kwenye Biblia. Ndicho Mungu anasema mtaviona kama vitu najisi. Hiyo ndiyo dawa. Ukiwa unakunywa dawa feki ili kusudi upone ugonjwa, huwezi ukapewa dawa nzuri ukainywa sambamba na zile feki. Unabidi zile feki uzitupe alafu uchukue dawa za kweli. Ndicho Mungu anachosema. Anaendelea. Naye atatoa mvua juu ya mbegu zako upate kuipanda nchi hii na mkate wa mazao ya nchi nayo itastawi na kuzaa tele katika nchi hii. Katika siku hiyo ng'ombe zako watakula katika malisho mapana, ng'ombe pia na wanapunda. Hii ina maana ya kiroho pia lakini ina maana ya kimwili kwamba mafanikio, lakini mafanikio zaidi yanatokana na kuwa sawa na Mungu, kuwa katika rehema na kibali cha Mungu. Anasema na juu ya kila mlima mrefu na juu ya kila kilima kilichoinuka itakuwako mito ya vijito vya maji. By the way, vijito vya maji na nini huwa ni taswira ya wokovu vile vile. Lakini vile vile ni taswira ya uhai na uzima na urejesho. Anaendelea anasema katika siku ya machinjo makuu itakapoanguka minara. Anasema kutakuwa na nyakati zina taabu na nini lakini ninyi mtakuwa sehemu salama. Mstari wa 26. Na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua na nuru ya jua itaongezeka mara saba kama nuru ya siku saba katika siku ile Bwana atakapofunga mapigo ya watu wake na kuliponya pigo la jeraha yake. Anasema nitaongeza juu ya kuongeza. Kwa hiyo anasema mwezi utatoa nuru zaidi. Ni taswira ya mwanga, ni taswira ya uwepo wa Mungu. Anasema mwezi utakuwa na nuru kama jua na jua litaongezeka kama mara saba. Hakuwa anamaanisha kwamba ni joto la ni taswira tu ya marejesho ya Mungu. Ni lugha tu alivyoitumia pale. Amen. Hem tuende mbele kidogo sasa. Tuende katika hoja ya kwa hiyo tunaona kwamba Mungu yuko tayari kila wakati. Na wewe unayenisikiliza kutokea mbali na sisi tulioko hapa. Hakuna faida sana ya kukimbizana na dunia. Leo hii Mkristo, ngoja nifungie hii hoja hapa kabla sijafunga katika hoja ka mwisho. Leo hii Mkristo falsafa zake, fikira zake, kila kitu zinaongozwa na vitu vya na akina Diamond. Unamwona kabisa ni muabudu shetani mchana kweupe.
Anahubiri sijini, anaimba nyimbo za uchafu na uovu, lakini ndiyo akibahatika akiwa anafanya ndoa akija siku hiyo kumuimbia, akiweka wimbo wake anasikia ndoa ile imebarikiwa. Huwezi kuchanganya uchafu ule na rehema za Mungu. Ile ndoa lazima iende kidamu ndidamu. Kama ni ndoa alishazivunja kama saba, alishavunjika, alimalizana na huyu akaenda kwa huyu, anaenda kwa huyu, anakuimbia kwenye ndoa yako lazima na yeye ifanane kama ya kwake. Ndio. Nimetoa mfano wa huyo ni kila kitu. Na wale wahubiri wa uongo, siji Makena Mogogo, siji wanakuwa pale kwa lengo la wa kudanganya danganya, wa kuchekeshe chekeshe, uweze kuachilia pesa zako na kuwapa umaarufu. Anayepata hasara ni wewe wanadamu. Hoja ya mwisho inasema hukumu ya Bwana siku za mwisho. Bwana niwaambieni lazima tu tunapata muunganikano wa sura yote hoja moja, lakini muunganikano wa kitabu chote na muunganikano wa Biblia nzima. Kitabu kwa maana Isaya hii hoja tunaona tuko tunaangalia kitu sasa nakumbuka uasi wa mwanadamu na rehema za Mungu. Tukaona kwamba Mungu mwanadamu anamuasi Mungu ile mstari ya mazomazo. Alafu tukaona Mungu ambavyo anakuwa na rehema na kumrejesha. Lakini tunaona kwamba hatua ya tatu, hoja ya nne ambayo ndio kama ya tatu kwa kipanga, ni hukumu ya Bwana siku za mwisho. Pamoja na kwamba Mungu atarejesha watu wake na nini, lakini hii dunia haitapona kabisa. Lazima hatimaye Mungu alete hukumu kwenye uso wa dunia. Biblia inasema tunazitegemea mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo pamoja na rehema za Mungu, pamoja na nini, lakini ni vya muda tu. Dawa ya Mungu ya kudumu ni kuliondosha hili dunia na kuweka dunia mpya na mbingu mpya. Na Yerusalemu mpya. Ndicho kitabu cha Ufunuo tunaenda kukianza. Kitakuwa kinatafsiri habari kidogo kidogo pole pole. Kwa hiyo tusome mstari wa 27 mpaka 33 na ninatakiwa nimalize. 27 sema tazama jina la Bwana linakuja toka mbali sana. Mungu anatoka mbali sana. Yaani ni mipango, Mungu hatimizi vitu leo. Unasikia mipango, unasikia labda habari labda za mpinga Kristo. Haziji polepole, zinakuja baada ya muda mrefu. Mungu anatoka mbali anasema linawaka kwa hasira yake, kwa moshi mwingi sana unaopaa juu, midomo yake imejaa ghadhabu na ulimi wake ni moto ulao. Hiyo ni taswira ya hukumu ya siku za mwisho. Habari za mwisho za moto moto ulao na nini? Kusoma kwenye Biblia ni nyakati ambazo Mungu analeta ghadhabu yake juu ya uso wa dunia ambayo haiponyeki tena. Lakini mara nyingi akisema hivyo, kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo, hivyo vitu vinakuja kwenye Ufunuo mlango wa 8, wa 9 na kuendelea na milango ya mbele, anakuwa tayari ameshakusanya, ameshachukua watu walio wake. Ameshaondoa. Hiyo mioto hiyo mikali haitakuja wakati watu wa Mungu bado wako duniani. Watu wa Mungu watakuwa wakati wa dhiki kuu, njaa, vita, magonjwa, kuteswa, kufanya, lakini Mungu anapoanza kumwaga moto kwenye uso wa dunia, ghadhabu ya Mungu, watu wake watakuwa wameshaondolewa. Mimi na wote watakuwa wameshaondolewa. Na yeyote aliyemwamini Yesu Kristo atakuwa ameshaondolewa. Mungu anasema lakini inatuhusu vile vile kwa maana kwamba tuna jukumu la kuwanyofoa watu kwenye hiyo hukumu tukiwa bado kwenye uso wa dunia hii. Kwa hiyo Mungu ndiye ametuweka hapa kwa ajili hiyo. Anaendelea mstari wa 28 anasema na pumzi yake ni kijito kifurikacho. Naona ni sasa si nyakati nzuri. Kijito kifurikacho ni kama mafuriko. Mafuriko ni mazuri. Ni hukumu, ni mapigo. Kifikacho hata shingoni. Hiyo ni mafuriko. Maji yamefika shingoni. Hata ni Kiswahili kimaanishacho hatari. Kupepeta mataifa kwa ungo wa ubatili, kupepeta mataifa. Kupepeta wakina mama vijijini kidogo, mjini hawafanyi tena. Unapopepeta lengo lako ni kunini? Si kuchuja vibaya na vizuri. Anasema atakuja, ndio hiyo ndio kipindi cha hukumu hicho. Atakapowatenga kondoo na mbuzi, ndio lugha hii. Mtakuwa na wimbo kama vile wakati wa usiku ishikwapo sikukuu takatifu, mtakuwa na furaha ya moyo kama vile mtu aendavyo na filimbi katika mlima wa Bwana aliye mwamba wa Israeli. Nitaeleza maana yake mstari wa 30, naye Bwana atawasikizisha watu sauti yake ya utukufu, naye ataonyesha jinsi mkono wake ushukavyo. Mungu hapa anashuka na kuja kuchukua Dunia yake na mamlaka yake, na ghadhabu ya hasira yake na mwako wa moto wake ulao. Anaendelea. Pamoja na dhoruba na tufani na mvua ya mawe ya barafu. Hiyo ni lugha ya ufunuo, ni hukumu ya Mungu. Anaendelea. Mstari wa 31. Maana kwa sauti ya Bwana Mwashuri atavunjika vunjika, yeye apigaye kwa bakora, na kila pigo la fimbo iliyoamriwa ambayo Bwana ataliweka juu yake litakuwa pamoja na matari na vinanda na mapigano yenye kutikisa itapigana nao. Maana Tofeth ni taswira ya Tofeth ni uwanda, ndio ni jehanamu kimsingi. Ni lugha ya moyo, ya hukumu ya moto, ni shimoni ambapo vitu vinaungulia. Tofeth imewekwa tayari tokea zamani, naamu imewekwa tayari kwa mfalme huyo. Mfalme huyo mara nyingi anamuongelea shetani, mfalme wa dunia. Jehanamu ilitengenezwa kwa ajili ya shetani. Na watu wake. Ameifanya kubwa inakwenda chini sana. Unaona kwamba hiyo ni jehanamu, inaenda kuzimu, inaenda chini. Tanuru yake ni moto na kuni nyingi. Pumzi ya Bwana kama moto wa kibiriti huiwasha. Ni lugha fulani kali. Lakini ni hukumu. Nani amesikia maneno? Na maneno. Sihitaji kuifafanua sana kwa sababu nyakati zitakuja, ni somo la kujitegemea kubwa kubwa. Mungu awabariki, tutakuwa tumeishi hapa. Neema ya Mungu afunike pamoja nanyi. Tutane hapa siku ya Jumapili kwa ajili ya ibada. Kwa wale ambao tutapeleka injili tutaendelea kupanga pamoja ratiba. Mungu awabariki. Baba mbinguni nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Kwa ajili ya mlango wa 30 wa kitabu cha Isaya. Asante kwa maonyo yako Mungu. Tuomba kwa tupe mioyo ya tayari ya kugeuka na kusikia mfano mfano. Mungu, sio kama tunageuka kwa sababu labda tutakuja kwako kuamini upya, pana Mungu tulishakuamini, lakini tumekuasi katika mienendo yetu, katika mashauri yetu. Basi Mungu utuwekee rehema yako kama unavyonena kwenye neno lako. Tupokee kama wanao, upokee Wakristo wako na wote ambao labda sio Wakristo lakini uko tayari kufuata Yesu Kristo. Endelee kutendea rehema zako Mungu zisizo na mwanzo na mwisho, zilizopo milele na milele. Baba asante, naomba baraka zako ziambatane na watu wako wanaporudi nyumbani, na ulinzi wako na kula kwao kwa kujue Mungu, na wote ambao watakuwepo mahali hapa. Baba tunakushukuru Kristo, ni katika jina lako tunaamini yote na kupokea yote. Amen.